Hana nguvu za mwili. Kupalilia tu hapo kabustani kake hawezi, lakini ana kila kitu. Mwingine unamkuta maisha magumu, hela hana, shida, matatizo kila mahali, lakini ana akili kweli na hajaendelea kimasomo. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na kama nusu kwa nusu, nusu kwa nusu, nusu kwa nusu. Upate shida kwamba utakula nini, chakula kipo, kila kitu safi, lakini unaambiwa una magonjwa ambayo usile vyakula fulani fulani. Mwenzio hana hela, anakula kila kitu, lakini hapati chakula hicho. Yaani unamkuta ana hamu, sasa, hana ugonjwa, appetite muda wote 100% kama unapima. Lakini kile chakula anacho hana hela, anaishia tu kula kula hapo ili asife. Unajua kuna kula chakula na kula ili usife. Shukuriwe Mungu kwamba haijalishi unakula nini, wote tunakula tu. Cha msingi usile najisi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kula ni kula tu. Ndio maana mwingine unashangaa na details nyingi. Kama si atatafuta kitunguu, hoho, si karoti, hakuna. Cha msingi pale ni mboga iive. Chakula na mboga, kwamba ulichopeka, sijui kama kupika tumeweka chumvi kidogo na kuchemsha, au uliweka pale ni chakula umekula na mboga, hiyo ndio kubwa. Sasa hivyo diversities hizi ndizo zinazotuonesha ukweli kwamba hakuna anayeweza kuwa katika comfort zone. Kama mchungaji, wakati fulani nimetembelea watu ambao mpaka nashangaa. Kuna siku nikiwa nimeenda mahali fulani nikiwa mchungaji mpya, nikawa natembelea washiriki, tukatembea sana, nikaingia kwenye moja ya nyumba, nikafikiri labda hapa ni hotelini au ni nini au tunapita, wazee wa kanisa wana masurprise yao. Sasa kufika pale nikawa naona nakaribishwa. Sasa mchungaji, tumetembelea watu wengi, sasa umekuja nyumbani. Sasa kama mchungaji nikaanza kushangaa shangaa, lakini nisioneshe kwamba nashangaa. Unajua unajitahidi kushangaa moyoni. Unapepesa macho kinamna fulani, lakini sasa kitu fulani kikanijia kichwani. Sasa hapa huyu namuombea nini Mungu? Yaani hapa nimekuja au yeye aniombee? Maana hata nyumba sina wakati huo nilikuwa. Yaani sasa hapa Mungu naanza wapi kuomba? Huyu nimuombee au yeye ndio aniombee saa hii? Lakini nilipokaa muda mfupi pale nikagundua na matatizo ya kutosha. Sasa hivi Mungu, kumbe hakuna mtu anaye, ndio maana Biblia inasema avaaye asicheke kama yule avuaye, sio? Kwa sababu yule anayevua sasa anaenda kwenye kujidhalalisha, lakini anayevaa alitoka kwenye kujidhalalisha. Na Mungu ameweka mema na maovu ili tusijue kinachofuata. Wewe ungetupa tabu hapa mtaani wewe. Unajua ingekuwa shida sana. Ungekuwa unajua kitu, tungepata shida. Lakini hayo ni ili tunyenyekee. Haleluya. Na ndio maana jaribu alikutupata isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Wakorintho wa kwanza 10. Na katika kila jaribu Mungu ameweka mlango wa kutokea. Ninampenda Mungu ambaye katika dakika zinazoonekana zimekwisha, katika nyakati ambazo zinaonekana hakuna tena tumaini, anaingilia kati. Aya mbili ambazo zinanieleza hayo katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14, 19 na 20 inaeleza wakati Israeli wameruhusiwa, wameondoka kule Misri kwa mbwembwe, wakiimba nyimbo za ukombozi. Sasa unakuta wakati wamefika Sham, mbele kuna bahari, kulia kwao kuna mlima, kushoto kuna mlima, na nyuma Farao amegaili ya kwamba Waisraeli warudishwe. Ni kweli walitembea mbali, walikuwa wameshangilia na kuimba, lakini sasa katika dakika ambazo walikuwa wanafikiri ni washindi, wanapata jaribu. Wanamlilia Musa, ukuona kwamba Misri kuna makaburi? Na Mungu anamwambia Musa, waambie watu wasonge mbele. Wasonge mbele kwa namna gani? Ukisoma aya hii inaonyesha, Biblia inasema ya kwamba wingu lililowaongoza usiku likarudi na kukaa nyuma yao. Wakati ili wingu limesimama, farasi, na ilikuwa ni zaidi ya 200 chariots, magari ya farasi zaidi ya magari ya farasi 200, Biblia inasema, ambayo yalitumwa kwenda kukamata Waisraeli. Wakati farasi wanakimbia wawafikie Waisraeli, Wakati huo Mungu ameshamwambia Musa achape maji na upepo usiku mzima ukapuliza maji wakapita pale nchi kavu. Hapa tunaona ya kwamba wingu liliposimama nyuma ya Waisraeli, magari ya farasi yalizunguka na hayakwenda. Amen. Dakika ambazo watu walifikiri wanaangamia, Mungu alituliza dhoruba. Jioni ya leo malaika atumwe kwenye matatizo yako. Akisimama hivi, shetani hana ujanja wa kufanya chochote. Mbona alisimama kerubi katika mti wa uzima na Adamu hakurudi kula? Anao uwezo jioni ya leo, anao. Lakini haya ya mwisho inayotupeleka kwenye maombi tena ni Matendo ya Mitume sura ya 12:7. Hapa tutasoma Matendo ya Mitume 12:7. Hii inaanza sura ya kwanza. Katika wakati huu mitume walikuwa wamekatazwa kuhubiri kwa jina la Yesu, walikatazwa kumshuhudia Kristo aliyefufuka, lakini hawakunyamaza. Sasa hapa inaonekana Yakobo alishakatwa kichwa tayari, kauawa kwa upanga, na Petro amekamatwa. Alipokamatwa tu Pasaka ikaanza. Wayahudi walisherehekea Pasaka kwa siku 7. Sasa Herode akaona hawezi kuua mtu wakati hii ni sikukuu makini kwa Wayahudi. Akamkamata Petro, akafungwa gerezani katika gereza la vikosi vya watu wanne wanne. Vikosi vinne vya watu wanne wanne. Watu 16 wanalinda mtu mmoja tu. Yaani shetani amekuzingira kila mahali. Nasema wewe tutakuleteaga tu watu wanaotaka kukuoa wapagani tu wewe. Asije msabato hata mmoja, umepauka uonekani wewe. Mpaka ukubali kuolewa na mtu ambaye sio msabato. Sema wewe biashara yako hii tutakuletea wahuni tu, utapata hasara mpaka ukome. Unaagiza makontena China. Haya, anakuja tunaleta dhoruba baharini, hata ingia humo. Au tunakuletea matapeli. Unashangaa kuna Wakristo wanapitia changamoto nyingi kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya biashara, kwenye maisha. Nikwambie, shetani anaweka ulinzi kila mahali. Jioni ya leo kuna kitu Mungu anakifanya kwa ajili yako. Ninyi mnaosikiliza, nataka niwaambie, katika dakika usizodhani, hata sasa umeumwa, unasema mimi ni wakufa tu, jamani mimi na jamani, jamani, nikwambie, Mungu akituma malaika akisimama hapo, uhai wako hautoki. Mungu akituma malaika akasimama hapo, hautachinjwa. Uchinjwi. Sasa Petro amekaa gerezani, imepita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya Sabato ilikuwa ni kilele cha hitimisho la Pasaka. Sasa siku zote hizo amekaa, anafungwa, yuko amekaa huko. Na wakifungwa gerezani hawavai hata nguo. Warumi ni watu wa ajabu sana. Nataka kusema watu wa ovyo, eh? Lakini hata hiyo sawa tu. Watu wa ovyo kabisa. Unajua haya magereza yako hadi leo. Rumi ile ile ya zamani iko hadi saa hizi. Inatawala tena dunia nzima, sio kitongoji tu. Dunia nzima katika aina zake. Sasa anafungwa chini, amevuliwa nguo, walikuwa wanawekwa miguu katika lock fulani za mbao, mkono kulia kushoto kwa askari. Na hii ndio namna ambavyo Mtume Paulo aliwahubiri askari wengi sana. Petro hakuhubiri, alipokaa pale amelala kama ameloanishwa maji hivi, anasubiri kufa tu. Namshukuru Mungu mimi sio Petro. Hata kwenye maisha yangu nisiende kuhubiri gerezani. We, mlo mmoja mpaka kesho. Alafu ulipwi, unatandikwa fimbo. Mateso ya namna hii ya namna gani? Hata rumande nisiingie. Nashukuru Mungu hata rumande sijawahi kukaa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mateso. Sasa yuko kule hana nguo, baridi kali. Amekaa. Sasa usiku huo wa Jumapili, yani ilikuwa kama Sabato, usiku wake kuamkia Jumapili achinjwe. Na ndio maana nawaambia katika dakika za jioni malaika anatumwa. Usiku huo kabla ya mapambazuko kwamba Petro aletwe, malaika akatumwa, akasimama katika lango la gereza. Nuru ikaangaza. Ilipoangaza gereza likatikisika. Lilipotikisika malango ya chuma yakafunguka. Yaani hakuna umeme, hakuna mashine. Unajua sasa hivi kuna teknolojia, kuna watu wengine ukienda nyumbani kwake, geti inaenda pale. Unaona tu geti inaenda ile unatumia remote na umeme, ukikatika kafungue kama itafungua. Hii ni kuambie ya Mungu haihitaji TANESCO. Bwana asifiwe sana. Na ndio pia katika wakati ule wa Nuhu, Safina mlango ulienda, hauhitaji umeme, hauhitaji, yani ni ba. Anaambiwa tufungulie. Sasa sikufunga mimi, labda malaika. Hapa malaika wa Mungu amesimama, chuma sijui hata ilifungwa na nini ikawa wazi. Petro alikuwa amefungwa na minyororo ya chuma na mambao na yote yamemwacha wazi, yuko huru. Hata anaambiwa sasa, Petro ondoka. Anashangaa, anashangaa mpaka malaika akampiga. Jamani, umewahi kuona Mungu anakuambia wewe umepona, wewe ulikuwa unaumwa umepona? Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna ugonjwa unaambiwa huu unasubiri kufa tu. Jioni ya leo wewe sio wa kufa. Na kama uamini, natamani ningefanya namna usiku wa leo malaika akuguse kama alivyomgusa Petro. Na akaguswa, akaamka. Alipoamka Biblia inasema akaongozwa na malaika hata kwenye lango la chuma, akifikiri anaona maono. Alipoachwa pale, ala, niko huru, askari hakuna, kana kwamba hawamuoni. Na walikuwa wanne wanne, vikosi vinne. Mungu ana uwezo wa kukuficha kwa adui zako. Na ndio maana Daudi anasema unaandaa meza moja mbele ya anasema unaandaa meza machoni pa watesi wangu, sio? We kijana unayepambana kwa ajili ya maisha, eti unapata shida kwa sababu ya uaminifu wako, usiache uaminifu. Pambana, mpe Yesu kile unachokifanya. Watesi wako ni kwa kitambo tu. Katika wakati unaofikiri ndio wa uangamivu wako, ndio wakati malaika wako wa ushindi anatumwa. Hiki na dada unasema hey, umri unaenda. Yaani siku hizi ukimuuliza mtu una miaka mingapi? Na miaka 35 mchungaji. Hadi unaogopa sana. Sasa 35 umri umeenda huyu. Lakini yuko sahihi, huwezi kumwambia 35 wewe mbona kijana mdogo? Kwa sababu tatizo la mwenzio usilifikiri ni dogo. Kama mchungaji fulani alikuwa watu wakifiwa watu anaambia hamna kulia, kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Usilie mpendwa. Akafa binti yake. Akamkuta macho yamekuwa mekundu. Hiyo za pastor. Kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Wewe hujafiwa wewe. Sasa kumbe wenzio wakifiwa wewe ndio unafikiri tumaini kaburi, sio? Kwa hiyo usije, never give up your faithfulness because of thinking that maybe you have waited for so long. Mungu hana muda mrefu, ana wakati sahihi kwa ajili yako. Pengine hapa yumkini ungeolewa na mtu lingekuchinja miaka 3 ya ndoa. Kana subiri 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 ili ukae naye miaka 7 libatizwe liende mbinguni. Ila likutese vizuri, kama mateso yako yanafupishwa labda. Huwezi kujua utaolewa na nani au nani utaoa. Unaoa mama huyo, anakuja kanisani na mavazi ya kutega wazee wa kanisa na mchungaji. Mchungaji unahubiri, mama amekaa pale hajafunika vizuri kifua chake wala amekaa kabisa twende kwa Yesu. Mpaka mchungaji unasahau mafungu. Sasa huyu mama nani huyo? Sasa mmewe yuko pale anaendelea. Kila baba akiongea mama asikii. Sasa huyo uanze kumuoa mapema mapema, si ungempa talaka? Kwa hiyo Mungu anasubiri. Kuna vitu Mungu anatupenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema jioni ya leo, katika nyakati nisizodhani, hata kama jaribu langu limekuwa la muda mrefu, Baba nakushukuru kwa tumaini la leo kwamba katika nyakati karibu na jioni unaingilia kati. Uliwaokoa Israeli, umemwokoa Petro, niokoe na mimi. Kuna mtu anasema hivi? Una jambo unalotaka kumwambia Mungu? Hebu simama. Na ninyi mnaofuatilia katika YouTube, nataka niwaambie, usikate tamaa kwenye jambo unalolipitia. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usiogope unapoona mambo yamekuwa magumu. Niwaambie, uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Siku moja nikiwa ninatoka kwenye makambi A kwenda makambi B kule Sumbawanga, miaka 2014 hivi, 2014, 2015, 2014 nafikiri, 14, 15. Sasa barabara ilikuwa inachongwa na gari tulilokuwa tunasafiria, hilo basi lilikuwa linaingia kwenye barabara iliyotengenezwa kwa ajili ya, ni kama hii diversion, ni mchepuko. Neno mchepuko ni sawa, maana mchepuko sasa ina maana nyingine. Mchepuko, mchepuko. Gari lilikuwa linaenda kwenye kuchepuka kwenye njia ambayo ilikuwa inatoa huduma kuacha lami ijengwe. Sasa wakati tunachepuka kutoka barabara kuu, Na ile gari dereva ameenda kule, kuna gari kubwa semi trailer hizi ndefu ilikuwa nayo inaingia barabarani. Kumbe kona zake zile gari ikikata kona hapa inaenda kugeuka mpaka kule. Ndipo tukagundua ya kwamba gari yetu ilikuwa imeingia karibu sana na lile lori lililobeba shehena ya cement. Kwa hiyo likaanza kuisaga, inaitikisa gari, inatikisa, kelele zikasikika. Na mimi nilikuwa nimepata kiti cha mwishoni kabisa huku nimekaa, ninaona abiria wenzangu wakiluka, wengine wakikanyagwa, wengine wakienda nje, wengine. Nikawa nimetulia, nikasema, Baba, nisamee maovu yangu. Wakati huu ikiwa kuna namna ya jambo lolote litaondoa maisha yangu, nikumbuke kwenye uzima wa milele. Unajua, naomba Mungu kabla sijafa nipate wakati wa kutubu. Sasa ikafanya hivyo mpaka gari likasimama. Wengine wakawa wamekaa chini kule, wametoka kule wakaanza kunitukana, wanatukana, wengine wameanguka chini hapo wamepoteza fahamu, wengine wamejitegua miguu huko. Nimekaa na unajua wakati lile Scania limesimama na hii basi yetu imesimama, nikaona vioo vimenimwagikia, nimekaa vioo viko kila mahali, na ndipo na mimi nikasimama, vikadondoka chini. Na nilivyojiangalia katika mikono yangu sikuona sehemu yote iliyotoboka isipokuwa tone dogo kama ile sindano anafanya anapima malaria, ile tone dogo sana, bado sikusikia maumivu, wala sikusikia maumivu mahali kokote. Nikatoka hata nje nikamtukuza Mungu. Sisemi kwamba ajali ikitokea ukae kama mimi, huwezi kujua. Lakini kitu gani kilinifanya kutulia? Ni Bwana. Sema na Mungu. Yumkini ndoa unayofikiri kwamba ukafanye talaka, unaacha mume ambaye anapitia kujaribiwa kwake. Tulia, sema na Mungu jioni ya leo. Yumkini biashara unayofikiri inakupa hasara. Tunaweza kuendelea kusogea wakati huu tukija, lakini naamini wale wanaotufuatilia pia kwenye mtandao wanaendelea kwenda katika maombi, kwa sababu tutahitaji kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tutahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka za shukrani, na tunaweza tukasogeza sanduku hili la maombi hapa. Nataka niwaambie rafiki zangu, wakati ambapo unafikiri utaiokoa nafsi yako ndipo utaipoteza. Usifikiri kuishi peke yako ni suluhisho. Usifikiri kuacha biashara unayoifanya ndiko kutakako kufanya kuepuka matapeli. Kuna wengine wanahama mitaa ili aepuke wachawi. Wachawi wako mahali kote. Wapo mahali kote. Cha msingi wewe ni kutembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Matatizo hayatatuliwi kwa hisia zetu sisi wenyewe. Walakini tunapoongea na Mungu huyu aliye rafiki, anawajua adui zako. Anajua ugonjwa ulioshinda madaktari kuugundua. Anajua mwenzi wako alipo. Anajua kazi utakayoifanya hata kama itakuwa na changamoto itakayokupatia kufanikiwa. Anaijua. Uko tayari kuomba jioni ya leo? Naomba mashemasi na wazee wa kanisa walioko hapa, sogeeni tuombe pamoja nami. Nitwae hivi ni njoni, njoni. Umemwaga damu yako, nawe ulivyo ita Bwana Yesu sasa naja. Sisi si chochote wala si lolote. Wale wanaotufuatilia katika mitandao yumkini unaweza kusema sijaweka sanduku kwenye sanduku ombi langu, na wazee tunaweza tukasogea zaidi hapa pia. Ninajua nitaomba, lakini kila mmoja wetu ataomba pia moyoni. Wewe kule nyumbani kama unaumwa, gusa mahali panapokusumbua. Kama ni tatizo la mtoto au ndugu yako fulani, mtaje jina lake.
Kama ni biashara unayofanya isiyokwenda, taja biashara yako tunapoendelea kuomba. Kama ni kazi, umeendelea kufanya kazi, hakuna promotion, umejitahidi kuomba likizo labda ya kimasomo upati, iwe ni scholarship, iwe ni namna yoyote, jioni leo Mungu afikie mahitaji yetu. Baba, katika jina la Yesu, tunalisifu jina lako kwa sababu wewe ni Mungu unayetimiza ahadi zako. Jioni ya leo umetukumbusha ya kwamba unashughulika sana na shida zetu. Hautaki tuingie katika misiba, maana unatukusudia mema. Ninakuomba ee Yesu, dhambi imeharibu mahusiano yetu, dhambi imeharibu attitudes zetu, tunafikiriana mabaya, hata upendo umepotea, hata uaminifu unapotea. Lakini jioni ya leo, e Mungu ambaye unatukusudia mema, ninaomba gusa akili zetu, kama ambavyo mikono yetu imegusa chombo hiki ambacho kina mahitaji ya watoto wako, na hata hivyo ulituweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili yao, na mahitaji yetu yako hapa. E Yesu, unapoyafikia mahitaji ya watoto wako, fikia na mahitaji yetu pia. Wale walioko hapa ambao wanapambana kwa ajili ya kupata karo, si mbali shule zitafunguliwa. E Bwana Yesu, ninakusihi kwa namna ya pekee, wiki hii na wiki ijayo ikawe wiki ambayo malaika atasimama. Atasimama kuzuia malaika waovu wanaoharibu biashara za watoto wako. Ikiwa kuna watu waliopanga mikakati ya kufanya deliverance kwa ajili ya bidhaa zao, wiki hii ikawe wiki ya kupata faida mara tatu zaidi. Ikiwa kuna wafanyakazi ambao hawakupata hata safari za kikazi, wamekuwa wakiendelea kutamani kuona pesa watapata wapi, Baba, wiki hii na wiki ijayo ikawe wiki ya malaika kusimama akafungue baraka zilizozuiliwa katika jina la Yesu. Ikiwa Bwana kuna wale ambao wako kwenye mahusiano, mahusiano yamekuwa ya shida, mahusiano yamekuwa ya fujo, ugomvi, ninaomba malaika akasimame. Malaika aliyezuia yale magari ya farasi ya Farao kushindwa kudhuru watoto wako, ninaomba akazuie dhoruba na vitisho vya kutoa uhai kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye hata leo unatenda. Mbona umefanya? Hata mimi Mungu, mbona nisingekuwa hapa kama usingesimama? Kama uliweza kuingilia kati katika afya yangu, unaweza kuingilia kati katika afya za watoto wako. Lakini mbona kuna watoto wako waliosimama hapa ambao wanasema Mungu alinipa ajira, na kuna wengine wanatafuta. Kama uliwapatia watoto wako walioomba ajira, tunaomba uwapatie na wasionayo. Wewe ambaye ulituma malaika wako akaenda hata malango ya gereza yakashindwa kuvumilia kufungwa, walinzi waliofikiri wanalinda mtumishi wako wakalala kama wafu, na mtumishi wako akaondoka wasipate habari. Ninakusihi sasa, hata kama kuna kijana, mzee, mtu mmoja anapitia shida ya tabia chafu zinazomshika katika gereza zito, jioni ya leo Baba, malaika aliyeenda kwa Petro akawe malaika anayeenda kwa mtoto wako. Iwe ni tabia za hasira, hiyo chain ya hasira ikakatike. Iwe ni minyororo ya kuchukia au minyororo ya kutopenda mtu fulani kufanikiwa, au minyororo ya tabia za uasherati, au ni minyororo ya zinaa, au ni minyororo ya kutega kutoa zaka na sadaka, au ni minyororo ya kujificha katika kutumia karama zetu, ikadondoke sasa. Tunaondoka katika ibada ya leo tukijua ya kwamba umekubali sadaka zetu, umejibu maombi yetu, hata ya watoto wako wanaosikiliza wakiwa mbali utayajibu. Sasa Bwana, ukatubariki na kutulinda. E Bwana, tuangazie nuru ya uso wako. E Bwana, tupatie fadhili sasa na wakati wote, kwa jina la Yesu, amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe. Mnasemaje kwa ajili ya ibada hii nzuri? Basi nipende kumshukuru Pastor George kwa somo hili zuri jioni hii ya leo. Pastor, Mungu akubariki sana. Kwaya mtakuja kwa wimbo mmoja tukiwa wote tumetulia, na baada ya wimbo huo tutakuwa tukitawanyika. Kwaya Gifted Singers, karibu sana hapa mbele. Kwa namna pekee nipende kuwashukuru wote ambao mmepanga kufika siku hii ya leo na wale ambao mmeendelea kutufuatilia kule mtandaoni kwa ajili ya ibada hii. Mungu akawabariki, akajibu zilizo sala zenu na asiwapungukie kamwe. Matangazo machache. Sabato hii tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Basi nipende wote kuwajulisha hilo, muendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada hiyo na mjipange kushiriki. Kila mmoja ajipange kushiriki kwenye ibada hiyo. Na wale walio wajumbe wa baraza la kanisa, siku ya Jumapili tutakuwa tena na kikao cha baraza la kanisa, nasi tuendelee kujiandaa katika hilo. Ijumaa tena tuna ibada nzuri kwa ajili ya kufungua Sabato. Basi kwa wingi wetu jinsi tulivyo, tusikose siku ya Ijumaa kwa ajili ya ibada. Nipende kuwashukuru wageni wetu leo kutoka mtaa wa Mikocheni. Hawa ni Gifted Singers kutoka kule Msasani. Mungu awabariki sana kwa kushiriki pamoja nasi, pamoja na mchungaji wa mtaa wa Mikocheni naye pia tunakushukuru sana. Karibuni tena wakati mwingine. Basi baada ya wimbo huu, kwa maombi haya ambayo yamefanyika, baada ya wimbo huu tutakuwa tukitawanyika kuelekea majumbani kwetu na tuenende kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki sana. Kwaya, karibu.
Baba, Mungu, tuongeze imani. Baba, Mungu, tuongeze imani. Safari duniani peke yetu hatuwezi. Safari duniani peke yetu hatuwezi. Ndiyo maana twaja kwako, twakuomba tusikie. Yesu, sikia maombi yetu. Ndiyo maana twaja kwako, twakuomba tusikie. Yesu, sikia maombi yetu.
E Baba,
Baba Mungu, roho zetu hata mwili.
E Baba, ponye. Baba,
Baba Mungu, roho zetu hata mwili.
E Baba, ponye.
Safari duniani peke yetu hatuwezi. Safari duniani peke yetu hatuwezi. Ndiyo maana twaja kwako, twakuomba tusikie. Yesu, sikia maombi yetu. Ndiyo maana twaja Yesu, sikia maombi yetu, ndiyo